Na kanisa liseme
Amen.
tunaweza keti. Haleluya. Tuko 11. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Sasa kama kuna dhambi yoyote ambayo huwa unaikumbuka siku ya leo, ujue ya kwamba Yesu Kristo alichukua maovu yote. Yaani saa ingine unasema pengine napitia jambo hili kwa sababu nilifanya hivi. Sema Bwana nashukuru ulinisamehe.
Bwana nashukuru
Bwana nashukuru ulinisamehe.
Bwana nashukuru ulinisamehe.
Na wewe shetani, achana na maisha yangu.
Na wewe shetani, achana na maisha yangu.
Hutaniletea hukumu tena.
Hutaniletea hukumu tena.
Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Shetani ndo analetanga hukumu zake. Abedi, nendeni huko mkasaidiane. Sijui kama kumeendaje, sasa angekuwa amekuja. 12. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi zetu za watu wetu. Haleluya. Kwa hiyo nitamgawia nara. Kwa hiyo nitamgawia nara. Aya, mpateni mfuko aweke hizo zingine. Anaitwa Mwabasi. Mwabasi, Bwana Yesu Kristo. Kwa voka Bwana. Mungu ambariki aliyetoa. Amuongezee. Hicho ni kifunguo cha kufungua njia zako Abednego. Yaani ukiwa na maombi mengi ya Abedi, uwe unakumbuka hiyo. Kama kuna mtu karibu na wewe na kuna shida, unamsaidia. Hiyo inazidi kufunga. Hiyo ni siri kubwa nimekupatia na watu wote wameona. Hiyo inazidi kufunga. Unaona Mwabasi amefanana na nyinyi sasa? Ama mnaonaje? Sasa hapo ni nini hana? Biblia. Biblia nitakupatia hii yangu. Alafu mimi nitaenda kutafuta mbele mbele. Ehe. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao.
Walakini alichukua dhambi zao. Kwa hivyo Mungu wetu ambaye nguo zake ziligawanywa, huyu Yesu wetu ambaye nguo zake ziligawanywa, anatugawia utajiri. Anatugawia nini? Utajiri. Lakini huu utajiri haupatikani hivi hivi, mpaka ujitoe sana. Tajiri wa magari, tajiri wa ndege, utajiri wa vitu vya dunia. Pengine hata si ati uwe na nyumba moja, uwe na estate yako, ukute tu uko na estate yako. Sasa kama hutajua ya kwamba wewe kuketi pamoja na wafalme mpaka upende Mungu, waambiwe Pastor Caroline, Ruto anakuja maeneo ya Werugha na wewe ndio umewekwa katika program kufungua maombi. Si cheo hiyo? Sasa pengine hata utaanza kutafuta, kwa hiyo ni naenda kufungua maombi, nitavaa nguo gani? Unaona hiyo cheo vile iko nzuri. Yaani hapa umetajwa uende kufungua maombi, mpaka unaanza kufikiria hizi nguo zangu zote, simama mbele ya president hii, ni gani nitavaa? Na pengine utabidi uende kununua nguo mpya, kwa sababu umewekwa kwa program ya kufungua maombi ya president, na unaelewa zile kamera zitakuwa hapo, si kamera za msibuni, ni kamera, ni makamera. Kwa hivyo anagawanya nyara. Yaani Mungu wetu ako na uwezo wa kutufanya nasi tuwe matajiri. Na hiyo kazi yote alikuwa anafanya ni kwa ajili ya shida zile unapitia. Akaondoa magonjwa, akaondoa kifo cha mapema, akaondoa vita, akaondoa kila siri, akaondoa kila uganga, ili Karo uje uishi na amani. Na ukishajua siri hizo unakuwa mtu wa ajabu. Mwawasi, kuja uchukue hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii Biblia na ikabidhi mikononi mwako. Naomba ushuke na uwezo wako na mamlaka, e Mfalme. Huyu kijana, e Jehova Jireh, najua ya Bwana umeendelea kumkomboa tangu wakati ule mchungaji anieleze jinsi vile umeendelea kutenda. Atakuwa anasoma neno lako vile ameitisha Biblia, akaambia pasta, nipe kitabu nikasome. Na wakati anasoma unamfungua, wakati anasoma unamletea kawaida, wakati anasoma unamweka huru, wakati anasoma anapokea kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nampa mabadiliko vile hii Biblia imenibadilisha. Hata Bwana nikitazama Shigaro mahali uliponitoa, hata mimi si mtu wa kuwa popote, lakini umenifanya kuwa mtu. Mwawasi umfanye kuwa mtu vile anakaa. Nimesikia wakiita praise and worship, ati sasa wanaingia kwa sifa, naye akakuja hapa juu. Bwana, unafanya mabadiliko kwa kijana huyu, unafanya mabadiliko, umeshamtengeneza. Kwa hivyo mkamilishie Bwana kupitia damu yako, unatenda na kudhihirisha. Amen. Anasema asante, tushangilie Mungu. Haleluya. Hivyo ndio Mungu wetu alivyo,